Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie.
Makubaliano sasa ni rasmi. Ninarekodi mazungumzo haya hali ya kuwa tayari Israeli imeidhinisha baada ya kusema kuwa itaidhinisha katika muda wa 9 GMT, unaweza ukasema ni 12 PM, inakuwa kwa local time ya kwetu inakuwa ni 12 PM. Muda huu furaha zinaendelea kote kule Tel Aviv, mji umetapakaa watu, lakini furaha pia na risasi zinasikika kwa wingi sana katika jiji zima, maeneo yote ya Gaza. Watu sio risasi za kuuana, ni risasi za kusherehekea kule Gaza. Na tayari baadhi ya picha za video zinaonyesha malori ya misaada yanaanza kukrosi kuelekea Rafa, ambayo yalikuwa yanasubiri uidhinishaji ili yaweze kuanza kuingia Gaza katika kipindi hiki. Ni siku ya historia, unaweza ukasema ni kitu ambacho watu wa Gaza wamekisubiri kwa muda mrefu. Siku 733 za kustahimili mabomu, vifo, maafa, njaa, ni siku nyingi sana. Siku ambazo familia nyingi zimetenganishwa na familia zao. Siku 733 ambazo zingine zimesafisha familia nzima, tunaweza kusema. Siku ambazo zimewaacha maelfu ya watoto kuwa mayatima, lakini ni siku ambazo zimewaacha wanawake wengi sana kuwa wajane, lakini ni siku ambazo zimezagaza watu kuwa vilema, kupata maradhi ya moja kwa moja, wengine kuuawa na wengine kuto kutembea kabisa, na wengine ikikata tumaini kabisa la maisha yao. Siku 733 za adhabu za kila namna, unaweza kusema. Bado picha za video ambazo zinaonekana kutoka kwenye jiji la Gaza zikionekana kuwa Israeli bado ilikuwa ikifanya mashambulizi mpaka asubuhi, na moshi mkubwa tu ulikuwa unaonekana unafuka baada ya Israeli kusema kuwa muda wa usitishaji ulikuwa haujafika, na sasa usitishaji rasmi ambao umeidhinishwa na ndio umefika rasmi, unaweza kusema hivyo. Kipindi hiki ndio kipindi ambacho wale wenzangu ambao mmekuwa mkishughulishwa na swala la misaada ya Gaza, huu ndio wakati wake. Huu ni wakati ambao wapelekaji wa misaada hatupeleki tena kama vile tunafanya smuggling kama mwanzo. Ilikuwa ni kama vile tunafanya magendo. Hatueleweki tunapeleka wapi, tunawasiliana na nani, wala tunajua nani, kwa sababu ufuatiliaji ni wa kila kona, vitisho vya kila kona, mambo mengi yalikuwa yamezunguka watu wote ambao walikuwa wanajaribu angalau kurusha hata tonge moja la kuwatuliza watu wa Gaza, walikuwa pia na wenyewe wanahesabika wapo kwenye riski kubwa kabisa. Kwa kwetu hapa kuna mashirika mbalimbali ambayo yamejitangaza kupeleka misaada, mnaweza mkawasiliana nayo moja kwa moja, mkajaribu kuwapelekea angalau chochote unachoweza ukipeleka, lakini kwa sasa ni muda sahihi kwa sababu ni kipindi ambacho urahisi wa kufika misaada ni mkubwa. Kwa upande wetu sisi tulishasimama kidogo kwenye hili swala kwa jumla, lakini mimi na rafiki zangu tuliendelea kama kawaida, tumekuwa tukiendelea kwa upande wetu kuhakikisha tunawafikishia chochote, lakini nimeona kuna mashirika mengi yametangaza hapa kwetu yanapeleka, mnaweza mkawasiliana nayo mkajiunga na mkajaribu kuwapelekea chochote ambacho mnakiona kinaweza kikawafikia, ambapo hivi sasa upelekaji utakuwa ni mwepesi na hata wanaochangisha hawatakuwa kwenye pressure tena, wanaweza wakachangisha na wakafikisha misaada bila shida yoyote, ukilinganisha na hapo mwanzo ambapo tulikuwa kwenye hali ngumu sana. Sasa turudi kujadili haya makubaliano. Makubaliano ya usitishaji, natamani ningeyaona haya makubaliano na jinsi nguvu ilivyosukumwa kwenye haya makubaliano, na jinsi ulimwengu ulivyosimama na haya makubaliano, na jinsi viongozi wa ngazi za juu duniani walivyosimama na haya makubaliano. Natamani ndio yangekuwa yale makubaliano ya suluhu la moja kwa moja. Licha ya kuwa haya ni makubaliano yenye utashi pekee, na ni makubaliano ambayo Wengi wachambuzi wanaamini kuwa presha ya Donald Trump na tuzo ya Nobel huenda imesukuma sana hili liweze. Trump kabla ya haya makubaliano alikuwa amepanga kusafiri kwenda Mashariki ya Kati. Anasema kuwa angalau na yeye aende kujaribu kutumia na yeye uwezo wake na nguvu zake ili waweze kutimiza haya makubaliano. Akiona wengine kama vile hawafanyi anavyotaka, kwa hiyo na yeye alitaka afike aonyeshe kama anaweza kutimiza kiasi gani haya makubaliano. Safari ya Donald Trump haijavunjwa kama ilivyokusudiwa. Inatajwa kuwa huenda Jumapili hii akatua Israeli katika kile ambacho anasema kuonekana kuunga mkono au kuwapokea wale mateka waliokuwa upande wa pili. Katika hili kuna kitu kimoja ambacho nimekiona na kinazungumzwa kwa pande karibu zote, hata ulimwengu wa pili ambao unatakiwa uonyeshe picha ya pili na wenyewe umekuwa ukisita kuonyesha. Mazungumzo ni kuwa kuondoa mateka, kurudisha mateka wote wa Israeli ambao wamekuwa wakishikiliwa kwa miaka miwili. Lakini story haiendi mbele. Kwa nini hahitaji kuwa na wafungwa wa upande wa pili pamoja na mateka ambao wameshikiliwa kabla ya Oktoba 7? Yani this is not a story. Hawa huku ni watu, hawa sio watu. Lakini nani alianza kuchukua wenzake? Huyu alianza kuchukua mbona muda mrefu, kwa muda mrefu, miaka mingi ameanza kuwachukua, kuwateka, kukamata bila mashtaka, bila Wapalestina zaidi ya 3269 hawana mashtaka yoyote na wapo kwenye magereza ya Israeli. Sasa hawa sio mateka au ni nini? Au mateka wanakuwa tafsiri ni nini? Manake mtu anayekamatwa bila trial, bila kufikishwa mahakamani, bila kuambiwa tunakushikilia kwa nini, kwa vyovyote anakuwa ametekwa. Sasa hawa huku wanaoshikiliwa hivyo walikuwa 250. Tunazungumza hii leo Israeli inashikiliwa Wapalestina 3269 without a trial. Hakuna mashtaka. Hawa sio mateka. Sasa kwa nini watu wanapozungumza kuhusu mateka wanazungumza mateka wa upande mmoja? Sasa huenda Trump ameamua kusukuma haya mambo yaende kwa wakati huu. Huenda ameamua kusukuma. Na kile ambacho nimekizungumza awali, huenda tuzo ya amani ya Nobel ndio kitu pekee ambacho kinamsukuma kulazimisha hivi vitu vitokee. Amekuwa akisukuma hili liweze kutokea. Kampeni yake kubwa zaidi ya tuzo ya amani imekuwa ikimsukuma kweli kweli, tuzo, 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 tuzo. Na mara hii nimekuwa na mashaka sasa ikiwa halitoweza kutimia hili. Sijui vigezo gani watatumia, lakini utaratibu wa tuzo huwa hawahitaji mtu afanye kampeni kama anavyofanya kampeni Trump. Waliopewa tuzo za Nobel walipewa tu kama surprise. Hakuna mtu alijinadi kwa tuzo, hamna mtu aliyejinadi kufanya kampeni, hakuna muda mtu aliyefanya chochote kwa ajili ya hizo tuzo. Kila mtu amefanya kwa njia yake mwenyewe ambayo anaiona ni sahihi. Sasa hii ya Trump hatujui nini kitakuwa. Hamas wamepokea usitishaji wa haya wanayasema kuwa ni hatua bora zaidi, na wamesukuma zaidi kile ambacho wanaona ni madhila makubwa kwa Wapalestina. Kitu kimoja ambacho bado kinanifikirisha hivi sasa ni kuwa ukitazama tangazo la Donald Trump alilolitoa kwenye mtandao wake wa Truth, alivyoelezea kuwa Hamas na Israeli wamefikia makubaliano ya usitishaji wa vita. Katika mwendelezo wa maandiko yake anasema kuwa mpango huu, anazishukuru nchi za Kiarabu na nchi zenye Waislamu, lakini anasema mpango huu utashuhudia mateka kuachiliwa, lakini mpango huu utashuhudia vikosi vya Israeli kujiondoa kwenye maeneo. Ni kauli ambayo hailingani na kauli za Netanyahu. Ni kauli ambayo hailingani na kauli za Netanyahu. Sasa kama unatazama sherehe zinazoendelea na ndani ya Israeli, mfano kule Tel Aviv, na kile kinachoendelea upande wa pili, kila ukikitazama utagundua kuwa credit na pointi tatu za kila ameyezungumza kuhusu usitishaji zimeenda kwa Netanyahu, kwa Trump, sio kwa Netanyahu. Sasa haya makubaliano, katika sehemu ambazo wamefurahia sana haya makubaliano na yamewaweka kwenye nafasi nzuri sana ni sehemu mbili, ni Misri pamoja na Trump. Misri hawakuwa wakipendezwa sana na mazungumzo yote ya nyeti yaliyokuwa yakienda Doha, kwa sababu Misri miaka mingi wao walijinasibu kuwa wao ndio mediator wazuri wa haya mazungumzo yote ya Mashariki ya Kati. Ukilinganisha toka wakati wa Hosni Mubarak, Misri ilitumika kama key point ya ulimwengu wa Kiarabu. Kila ulimwengu wa Magharibi ulipotaka kujisogeza karibu na ulimwengu wa Magharibi, kwa ulimwengu wa Kiarabu, basi njia kubwa ilikuwa ni kupitia Misri.
Miaka ya karibuni mabadiliko yakawa makubwa na Waarabu wengi wakawa na sauti upande wa pili wa magharibi, hasa magharibi walipoanza kuangalia something, kitu, wakajitoa kwa Misri, wakaegemea sana kwenye nchi zenye kitu, wakaenda Qatar, wakaenda Saudi Arabia, wakaenda Imarati, wakaenda Kuwait, wakaenda nchi zenye fedha, wakamsahau Misri. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho Misri kilikuwa kina mnyima raha kabisa, kuwa kwa nini nafasi yake muhimu haionekani. Sasa Misri kuhosti haya mazungumzo ambayo ndiyo yanatajwa kuwa yamekwenda kufikisha kile alichofikisha. Sasa mara hii Misri nyota yake ni kama imerejea kwenye nafasi yake. Nyota yake imezidi kupaa na kurejea kwenye njia yake ambayo walipoteza kwa muda mrefu. Misri wanasimama kwenye nafasi yao ya kuwa ndio waliotoa suluhu ya hili. Sasa nimesema awali kuwa nilitamani kuwa jinsi nguvu iliyotumika ya haya makubaliano ndio ingekuwa njia ya makubaliano ya kisheria ambayo yalikuwa yanaenda kutoa suluhu ya moja kwa moja.
Rahby Digital, haki na ukweli.